Story namba 2 bwana, mjadala mzito ambao unaendelea sasa hivi ni kuhusiana na bimdada Agnes Daniel ambaye ilisadikika ameolewa kwa dola 50,000, lakini bado watu wameendelea kushikilia bango na kusema kwamba hela ni nyingi. Na wapo watu wengi kama vile Rechope ameweza kuandika waraka mrefu sana pale kwenye Insta story yake, na mimi nitakusomea yote mwanzo mwenga alichokiandika Rechovera kuhusiana na jambo hilo lililoweza kuhappen hapo kati. Na ukizingatia sasa hivi yani ni kama ndoa inagasiwa gasiwa fulani hivi. Lakini pia wapo watu wengi ambao walitoa maoni yao na nitakusomea maoni yao wote walioweza kuandika kuhusiana na jambo lile ambalo tuliweza kuliripoti na baadhi ya vyombo vya habari pia kuripoti, media zetu, online TV zetu ziliweza kuripoti tukio hilo. Na mnukuu Rechope alichokiandika. Rechope ameandika hivi: wanawake wenzangu, acheni kuweka pesa kuwa kipaumbele, halafu endelea kuwasikiliza hao wazee wenu wanaowapangia hizo hela, siku moja zitakuja kuwatokea puani. Akaweka na emoji mbili za kucheka. Anaendelea kusema hivi, hivi mtu ukaenda kwa 10K, akimaanisha dola 10,000 ama akimaanisha 10,000, maana ile K pale nyuma sifuri huwa inamaanisha sifuri tatu ambazo zimefichwa kwa nyuma kwa sababu ya kufanya abbreviation. Hivi mtu ukienda kwa 10K hivi utakufa nini? Alafu ikumbuke wewe ambao umewekewa K 50 ukaenda kukosa amani ya ndoa yako, na mimi niliyewekewa 10K nikaenda kuishi na mume wangu milele. Akafuatia na emoji moja ya kicheko. Kesho kesho kutwa tukasikia umerudi kwenu, kisa mume kakucheat, mara kakupiga, mara kugharamii mpaka uingie mukampani ndo upate hela ya kujiremba. Emoji moja ya kucheka. Sasa atakosaje kukubania hela zake na wakati hela zote aliacha kwenu? Emoji moja ya kucheka. Omba Mungu upate mwanaume sahihi, dada zangu, sio kuwekeni hela mbele. No, kumbukeni kuna kesho pia. Alafu kumbukeni hata hao mnaowaomba hizo hela wanazihangaikia kama nyie. Hakuna tajiri hapa, tumekuja wote kutafuta. Huo ndio waraka, niseme mwisho wa kunukuu, huo ndio waraka ambao ameweza kuandika Rechopia. Lakini nitakudondoshea video ya maoni ya baadhi ya watu wachache, lakini pia kuna Pididi wa Kibembe naye aliweza kuachia jambo lake, naye pia nitakuachia video yake pale.
Ekolo yo bazee bose bebondo bale mastate mbalimbali na ikiwa wose mwalama sawa ado mano mango lonu suku na chwana mbele nenu ba ochubane nina ndochibwa ubanda nenu nana unda mujibi yenu makomenti u na ike mujibi ayene bino bazee bebondo mumu unda benu bana baule mchinga ekyo ile anendo chibwa ekyo ile anendo chibwa mumu unda benu bana ba machi baolo chinga kojo eno echanga twachungongensa wavuma mu mitandao nibo uli mwana wa nsia wakonjwa 5,000 uli mwana wa nsia wakonjwa 5,000. Sasa yanendo chibwa yine na unda mujibye yine ma unda benu bana baolo chinga toyokonda banyarwanda akonda konda nyarwanda toyokonda babene ayokonda babene. Sasa inanendo chibwa ele ekyo benu bana mwa onda baolo chinga eno eto natende yolumbakalwa ichangana bito byavu mu mitandao tabile bitu byangene mutu bitu wamba kati twakonda mutu mato obashimbe meshi twanjicho chikana menyo mwana fulani bila nosi natachokonda umeona chio chenu bei cho toyaka chio chenu bei cho toyaka. Sasa ni shimuuna ba ochubane balo madaraka bala bakema state mbalimbali bale Michigan bale Kentucky, bale Iowa bale ule bale Missouri mwi yane ase mutangolola etobeni i eta ubanda na ikenu na bao wenu bana ichanga na chino be chimohela mutangolola gisi hipunguza kidogo kojana changa interview omo mzee ata nibwe baze bala ba ochu balo madaraki iba pasho ba yane yase na bange ba ochu ba nabo Ili balole etobeni ebashisunge e byono motende bembe andani bi etobeni bashisunge ichangana na chino bei chile moela, ichangana na chino bei chile moela munachanga tu umwe usanga sanga ule ma TV mamu ma eto ucho mzee ule interview itana ya ucho mzee mama ibibyo ucho mzee atenda etu elemu benu byetu viongozi mwi ane ase mulole gisi bene munapunguza cho chenu bei kote tu wamba kita toshikonde teleni we Trump ongeza faranga cha taxi nyetu shanjeta twapata cho faranga na toyokonda ibe twalambo yokonda madaji nosi twalambo yokonda meto madaji lombakalwa babembe mwaita, babembe mwaita, lakini anendo chibwa.
Ibito chimango eta na makesi mo mango ongeze amanga nayo babondi bachimango changila franga chimango umya to maprizo balwa chitubwa efu mu matano cha elelema elia emo chose cha efu mu matano abwa ula mbwa tale ngumya na ula kwanza.
So yafuatayo ni maoni ya baadhi ya watu ambao waliweza kuongeongea mambo yao na kujisikia ule uhuru wa kutype, kuandika. Huyu wa kwanza hapa, sorry by the way, nilikuambia kwamba ni maoni ya watu lakini ni note. Ukipita kwenye mtandao wako wa Instagram pale utakuta kuna sehemu ya kuacha note, kama vile ujumbe fulani. So wa kwanza hapa H.I.M ameandika hivi 50K alafu na emoji moja ya kulia. Jew Purple Love ameandika naye pia $15 when you don't know your role as wife. Kweli. Aline Black Love pia naye ameandika hivi 50K ogopa. Unique Rose Kisoso ameweza naye kuandika yafuatayo: watakaolewa K50 ni nyie hivyo. Mi anaitwa Mi lakini ameandika mi na anaweka emoji ya mkono wa love lakini pia na nyani mmoja. Ameandika hivi na yeye pia 100K is crazy when you don't have front or back. By the way, yani ameandika kwamba 100,000 ni kama upuuzi ama ujinga ama uweukaji fulani hivi, kama una mbele wala nyuma. Jenny Rashidi naye ameshare note yake akaandika eti ni K50. Tuma GP, I mean JP ameandika hivi na yeye $50,000 mnataka kumuua mlome wa mwana au na emoji fulani hivi ya kucheka, walome wa mwana mpo. Elizabeth Hassan Josephine naye pia hajakaa kinyonge, ameweza kushare na sisi note hii akasema kwamba kwa hiyo sisi ambao tutaolewa 25K sio watu. Young Warlock na emoji ya love pale amesema hivi na yeye 50,000 mnaichukuliaje? Hawa wazee wenu wenyewe hawajawahi kuigusa. Lil Dustin naye pia ameandika hivi 15K that's crazy man. Are they selling house? Yo, yani anamaanisha hivi $50,000 aisee ni uweukaji fulani hivi, kwani wanauza nyumba? La Joy naye ameshare note yake akaandika akasema 15K why my brother, yani maana yake $50,000 kwa nini kaka? Na mtu wa mwisho kabisa yeye hatutomtaja jina lake, yeye alichukua akaweka picha mtoto wa kike alafu ameweka picha ya nyumba kama unavyoiona hapo kwenye screen yako. 15K huku, $50,000 huku. So una compare nini uchukue hapo, kazi ni kwako. So hiyo ni story namba 2 kwenye On Air ya Alobo Vibes TV, na mimi ni Mr 911 na kuaga kwa namna hiyo. So tukutane tena nyakati zingine hapa hapa Alobo Vibes TV, lakini pia na kuacha na hashtag yangu mpya ambayo na introduce kwako. Tabasamu sana kuficha maumivu ulionayo. Bye bye.